Basi leo kwenye Kumekucha Afrika, miongoni mwa yale tuliyokuandalia ni makala ya jamii na maendeleo, ambapo baadhi ya wakulima nchini Tanzania wanalalamikia ubora wa mbegu za kupanda. Je, serikali imechukua hatua zipi?
Kuanzia sasa hivi mbegu hazitaingia nchini bila kuwa tested, na TOSCI wakitesti watuambie vile vile kama hizi ziko genetically modified.
Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba baadhi ya wakazi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanamwomba Rais Felix Tshisekedi kujaza nafasi ya waziri mkuu kwa mtu ambaye hajawahi kuhudumu serikalini hapo awali.
Hapo sasa tutaona na tutafuatilia, akitia watu ambao wangali vijana, watu ambao hawakuzunguka katika maparti politike nyingi, wataweza kusaidia.
Hivyo ni vidokezo tu, lakini kwanza tupate habari za kimataifa zikisomwa na mwenzangu Mkamiti Kibayasi.
Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi na wenzake kutoka chama tawala wamewekwa kizuizini na jeshi kufuatia ukamataji uliofanywa asubuhi ya Jumatatu kwa saa za huko. Msemaji wa chama cha kitaifa cha demokrasi amesema Jumatatu. Hatua hiyo imekuja baada ya siku kadhaa za kuongezeka mvutano kati ya serikali ya kiraia na jeshi lenye nguvu ambalo lilichochea hofu ya mapinduzi baada ya uchaguzi ambao jeshi linasema ulijaa ulaghai. Msemaji Yo Nyut ameliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu kwamba Suu Kyi, Rais Win Myint na viongozi wengine walichukuliwa mapema asubuhi kwa saa za huko. Ameongeza kuwa ninataka kuwaambia watu wetu wasijibu kwa haraka na ninataka wachukue kulingana na sheria. Njia za simu kwenda Naypyidaw, mji mkuu, hazikuweza kupatikana katika majira ya asubuhi kwa saa za huko siku ya Jumatatu. Msemaji wa jeshi hakujibu simu zinazomtaka kutoa maoni yake. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat anasema anakaribisha uamuzi wa serikali ya mpito ya Umoja wa Kitaifa ya Sudan Kusini ya kuanzisha mahakama ya mseto ya AU kwa nchi hiyo kama ilivyotakiwa kwenye makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mwaka 2018. Huku kukiwa na ripoti za ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu baada ya mzozo kuzuka mwaka 2013 nchini Sudan Kusini, Umoja wa Afrika uliamuru kuundwa kwa tume ya uchunguzi iliyoongozwa na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Ripoti ya mwisho ya tume hiyo iliwasili Oktoba mwaka 2015. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili, Mahamat alisema uamuzi huo unakomesha ucheleweshwaji wa kuanzisha mahakama, haki ya mpito, uwajibikaji, maridhiano na taasisi za kuponya ili kuleta haki na uponyaji kwa Wasudani Kusini wote. Wakati huo Nyagoa Tutput, mtafiti wa haki za binadamu kwa Sudani Kusini, anasema hatua iliyofanywa na serikali ya Sudani Kusini inapaswa kutazamwa kwa tahadhari. Bomu la kwenye gari limelipuka Jumapili karibu na hoteli moja maarufu mjini Mogadishu nchini Somalia na kufuatiwa na ufyatuaji risasi kati ya polisi na wanamgambo muda mfupi baadaye, huku kundi la kigaidi la Al-Shababu likidai kuhusika. Harrison Kamau anaisoma taarifa kwa kina.
Walioshuhudia wanasema umefanyika karibu na mgahawa wa Hotel Afrique ulioko karibu na kituo kimoja cha ukaguzi wa kiusalama kuelekea kwenye uwanja wa ndege wa Mogadishu. Polisi wanasema kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab walivamia hoteli hiyo wakati kukiwa na wateja wengi ndani, miongoni mwao aliyekuwa waziri wa ulinzi Yusuf Siad Idha Ade. Ripoti zimeongeza kusema kuwa wote waliokolewa. Mwandishi wa habari wa VOA Abdikafi Yusuf Aden pia ni mmoja wa watu waliokuwemo ndani, na anasema ameambia idhaa ya Kisomali kuwa kulikuwa na hali ya taharuki na moshi mwingi baada ya shambulizi hilo, wakati baadhi ya watu wakilazimika kuruka uzio ili kuokoa maisha yao. Aden ambaye pia alinusurika anasema kuwa alishuhudia watu watatu walikuwa wamejeruhiwa wakati yeye akiwa amejificha ndani ya hoteli hiyo. Wanahabari wa VOA mjini Mogadishu wanasema kuwa kufikia Jumapili jioni, darzeni ya watu walikuwa wamekwama ndani wakati maafisa wa usalama wakikabiliana na washambulizi.
Mnaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA, inayotangaza pa Washington. Rais wa Marekani Joe Biden yupo tayari kwa masharti kadhaa kufikiria mabadiliko ya pendekezo lake la dola trilioni 1.9 za mfuko wa msaada wa auheni katika virusi vya korona. Mshauri wa kiuchumi wa nafasi ya juu amesema Jumapili kwamba ili pesa hizi zipelekwe kwa Wamarekani ambao wanahitaji msaada zaidi. Brian Deese, mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Uchumi la Biden, alikiambia kituo cha televisheni cha CNN cha Marekani kwamba pendekezo hilo limeunganishwa na shida ya uchumi ambayo tunakabiliana nayo, lakini kwamba rais huyo mdemocratic ataangalia pendekezo jipya kutoka kwa maseneta 10 wa Republican kwa ajili ya mpango mdogo zaidi wa misaada. Deese alisema Biden ana msimamo madhubuti kwenye mawazo yake inapokuja kasi ya hatua inayohitajika kuhusu mgogoro huu, ikiwemo uchumi unaoyumba, kutolewa kwa chanjo ya virusi vya korona kote nchini na kuongezeka kwa idadi ya vifo vya COVID Marekani. Hivi sasa idadi ipo zaidi ya 440,000 kulingana na chuo kikuu cha John Hopkins cha Marekani katika kitengo kinachofuatilia kesi za virusi vya korona. Deese anasema lengo linapaswa kuwa juu ya tunahitaji nini hivi sasa ili kurudisha uchumi huu kwenye msitari. Kapteni Tom Moore, mzee wa miaka 100, mkongwe wa vita vya pili vya dunia, ambaye alivutia umma wa Waingereza katika siku za mwanzoni za janga la virusi vya korona kwa juhudi zake za kuchangisha fedha, amelazwa hospitalini kwa COVID-19. Binti yake Hannah Ingram Moore amesema katika taarifa ya Jumapili iliyobandikwa kwenye Twitter kwamba baba yake amelazwa hospitali ya Bedford kwa sababu alihitajika kupatiwa msaada wa ziada katika kupumua. Binti huyo amesema kuwa wiki chache zilizopita baba yake alitibiwa tatizo la homa ya mapafu na kwamba alifanyiwa vipimo vya virusi vya korona na alikutwa nayo wiki iliyopita. Anasema anaendelea kupatiwa matibabu katika wodi za kawaida, sio katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka hapa Washington DC. Aliyekuwa mgombea urais nchini Uganda kwa tikiti ya chama cha upinzani NUP Robert Kyagulanyi, au kwa jina lingine Bobi Wine, leo anatarajiwa kuwasilisha hoja kwenye mahakama ya juu ya taifa hilo ili kupinga matokeo ya uchaguzi uliofanyika tarehe 14 mwezi uliopita, ambapo rais wa sasa Yoweri Museveni mshindi na tume ya uchaguzi. Itakuwa ni mara ya nne kwa hoja kama hiyo kuwasilishwa mahakamani tangu Rais Museveni aingie madarakani mwaka 1986. Mwenzangu BMJ Muridhi amezungumza na mwandishi wa habari wa kujitegemea John Kibego akiwa mjini Kampala, na kwanza akamuuliza ni kwa nini Bobi Wine amesubiri hadi siku ya mwisho kwa mujibu wa katiba kuwasilisha malalamishi yake mbele ya mahakama.
Ghasia, na kumbuke kwamba uchaguzi huu unafanyika wakati wa COVID, janga la COVID.